Wafugaji kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit, Samburu na Laikipia wanapokea mafunzo kuhusu afya ya mifugo ili kuimarisha mapato yao na kupunguza hasara inayotokana na magonjwa ya mifugo. Shughuli hiyo inayofadhiliwa na shirika la USAID itawanufaisha wafugaji katika kipindi cha miaka 3 na itagharimu shilingi milioni 200. Wakulima kutoka jamii 10 zinazoishi eneo hilo watagawanywa kwa makundi ya watu 30 na kupata mafunzo kutoka kwa wataalam. Wakulima pia watapokea mafunzo kuhusu mbinu za kutafuta soko ili wasipoteze mifugo haswa wakati wa kiangazi.
Fanyika katika sehemu ya kaskazini mwa Kenya. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba katika huu mradi ambao umefadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia USAID, tunabaini ya kwamba tutaweza kufundisha wafugaji zaidi ya 300, na pia katikati hapo tutakuwa na akina mama ambao ni watu muhimu sana katika ufugaji.
It's going to have a huge impact on livestock productivity in northern Kenya because some of the issues that have been identified, once the livestock keepers have the knowledge, it will really help them in terms of animal health and keeping herds that are strong and ready for market, and it'll improve their incomes.
Kuna mingi ambaye kama sasa maneno ya ugonjwa yenye tunataka usaidiwe, hiyo naona kama tunasaidika hapo. Kwa hiyo maneno ya ugonjwa tutaenda mbele sana.
Kwa ufugaji wa kina mama upande wetu wanapata mapato ya maziwa ambayo sana sana uanga ni inaingia kwa pati ya kina mama kwa familia, si kitu ambaye mzee anaweza hitisha, ni ile ambaye mama anaweza fanyia mpango zake. Na hakika tunajua mama akipata kitu familia yote imeinuka. Nafurahia sana kwa sababu ya hiyo mafundisho ambayo wametuunganisha pamoja.